La avocado, principle yake ni kwamba unachukua miaka 7, 7 good years, 5 and 2, for it to be a fruit. Na ikiwa avocado ukiipanda yachukua miaka 7 ndio ipee more fruit. Haleluya! Yachukua miaka mingapi? Miaka 7 ndiyo ipee more fruit. Hiyo fruit, hiyo avocado mingi unavyoziona umechukua miaka mingapi? 7. Na hiyo miaka 7 kuna kugojea. Kwa hivyo ukipanda leo kuna kugojea miaka mingapi? Miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda leo ugojee miaka mingapi? Miaka 7 ndiyo uvune avocado mingi. Tuko pamoja kanisa la Bwana? Na kama avocado utakubidi ugojee miaka 7. Haleluya, amen. Miaka 7 ndio uvune avocado mingi, na hiyo yote inategemea mbegu ulivyopanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipanda ni ugojee. Bwana Yesu asifiwe, ugojee. Kwa hivyo nataka kuleta picha gani kwa kanisa la Bwana ya kwamba kuna wengi wetu tuko mahali hapa tulipanda, twaona kana kwamba Mungu amekawia. Jina la Bwana libarikiwe. Tulipanda twaona Mungu kana kwamba anachelewa. The more inavyochelewa, the more inavyochelewa, endelea kumwamini Bwana ya kwamba kuna siku ambayo nitavuna. Haleluya! Na mavuno yake yatakuwa makubwa. Haleluya! Mavuno yake yatakuwa mengi. Haleluya! Do not despair, usikate tamaa. Mama uliye hapa, kijana uliye hapa, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwembe huu tunaona mwembe huu unazaa kwa majira na majira mengine, hata sisi wenyewe kile kitu kibaya maishani mwako ni uishi maisha bila mbegu. Haleluya, uishi maisha bila mbegu. Na ndio nikauliza, je, umepanda nini? Kwa maana kile umepanda, tarajia kuna kuvuna kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tarajia kuna kuvuna kwake. Naleta habari hii kwa kanisa la Bwana ya kwamba muujiza wako uko njiani. Bwana asifiwe. Muujiza wako uko njiani, kwa maana ulipanda, haijalishi ni miaka mingapi, kuna kuvuna. Amen. Muulize Purity hapa, nina habari kidogo yake. Huwa ananiambia, "Pasta, hali yangu nikiwa msichana ilikuwaje? Kusoma ilikuwa ni shida." Haleluya! Maisha yalikuwa ni magumu, lakini akafanya maamuzi. Maamuzi akasema, given ana chance nitasoma. Haleluya! Given ana chance nitasoma, na akapata hiyo nafasi, akasoma kadri Mungu alimwezesha. Haleluya! Haijalishi hali yake ilikuwaje, alivyopata fursa ya kusoma alisoma kwa kweli. Haleluya! Na katika kusoma ndiye akakutana huyu mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. In the process ya kwamba amepandika. Bwana Yesu asifiwe, na amefanya maamuzi. Amen. Maana ukipandwa kuna mtu ambaye anatumika kunyunyizia ile maji mbegu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. The decision she made, haleluya, maamuzi alivyoyafanya ilifanyika mbegu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo mbegu leo ndiyo hii anakula matunda yake. Bwana asifiwe. Matunda ya kwamba ana kazi nzuri. Bwana asifiwe. Matunda ya kwamba ana familia mzuri. Haleluya. Matunda ya kwamba anafurahia kuwa uweponi mwa Jehova. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mbegu alipanda, matunda ni mbegu. Wewe uko mahali hapa, ni vizuri kujiuliza, I have the way I am today, vile nilivyo leo mimi ni mbegu ya aina gani nilipanda? Maana leo mimi Pastor Maina niko vile nilivyo kwa maana nilipanda.
Which you planted one day. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Genesis chapter 8 verse 22 inasema maneno haya, as long as the earth endures, kadri dunia idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hazitakoma. Haleluya.
Amen.
Genesis 8 verse 22. As long as, kadiri dunia idumupo, majira ya kupanda na kuvuna havitakoma, havitakoma, havitakoma. Ukifanyia mtu mambo mabaya, kanisa la Bwana, ukifanyia mtu mambo mabaya, ni mbegu umepanda. Amen.
Amen.
Ni mbegu umepanda. Ukidhulumu mtu fedha zake, ukidhulumu mtu vitu vyake, ni mbegu umepanda. And one thing, maandiko inasema ya kwamba kadiri dunia idumupo, majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko vipi leo? Vile nilivyo leo ni matunda aina gani natarajia? Let me tell the church this. You can change your tomorrow, but you can't change your past. Unaweza ukabadilisha kesho yako, lakini huwezi ukabadilisha jana yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena, unaweza ukabadilisha kesho yako, lakini jana yako huwezi ukabadilisha. Amen.
Amen.
Maana yaliyopita yamepita. Ulifeli, ulifeli maishani mwako, ulifanya maamuzi ambayo yamefanya your ways and your life to be miserable. Lakini kuna Mungu, Mungu ambaye anaona mbinguni, ambaye unaweza kumwambia, Baba, ijapokuwa maisha yangu nilipanda vibaya, nikapanda vibaya na ninaishi vile nilivyo, kwa maana nilifanya maamuzi mabaya. Leo Bwana, nafanya maamuzi ya kupanda mbegu iliyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu iliyo mzuri, na ukipanda mbegu nzuri, kesho yako itabadilika. Haleluya. Unajua kuna mambo mengine hata iko wazi, iko wazi. Waishi kusema mimi sipigiwi simu, hawanipigii simu, ha? Wawalaumu ya kwamba hawakupigii simu, lakini nasimama na injili hii ya rahisi ya kwamba hawakupigii kwa sababu wewe mwenyewe huwapigii. Amen.
Amen.
Haleluya. Wewe mwenyewe huwapigii simu, unayo, wangojea upigiwe, maana kile unapanda ndicho utavuna. Ukiamua kutompigia, yeye naye hakupigii. Haleluya. Watarajia upendo, uonyeshe upendo, lakini wewe hupendi. Nikafundisha one day hapa kuhusu kuinvest, kuwekeza kwa watu. Ikiwa watarajia, you expect, unatarajia watu wakutembelee kwako, watu wakupigie simu, watu wakujulie hali. Hata pale kazini huona, ikiwa wewe husalimii watu, waingia ofisini husalimii watu, watu nao hawatakusalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kanuni hii, kile upandacho ndicho utakachovuna. Haleluya! Ukiwa wataka kupendwa kwako watu waje, kuanzia leo jifundishe kuinvest kwa watu. Haleluya! Inuka, mtembelee Eunice. Bwana Yesu asifiwe.
Ukimtembelea Eunice umepanda. Bwana asifiwe. Ukimtembelea Baba Maureen umepanda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukipanda kumtembelea Baba Maureen anabakia na nini? Na deni ya kutembelewa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu umemtembelea Baba Maureen, Baba Maureen naye atafanya nini? Atakutembelea. Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Ikiwa utaenda kwake, umenunua maziwa na umenunua sukari, umemtembelea kijana yangu, ni kupanda umepanda. Wagalatia inasema ya kwamba tendeni zaidi jamii ya waaminiao Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wa nyumba hii watendeeni hasa jamii wanaomwamini Mungu. Haleluya. Unavyotembelea mwenzako na unga na sukari umepanda. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu umepanda, utarajia nini? Mavuno. Ni kweli ama si kweli? Nafundisha kanisa mambo gani? Ya kwamba tuwe kama kanisa la Makedonia. Paulo akaona kanisa la Makedonia ya kwamba watu hawa wanasahau ya kwamba kile mtu alichopanda ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Akawafundisha kupanda katika roho. Kupanda katika roho ni kuingia nyumbani mwa Bwana. Tunaangalia saa hii cobwebs iko pale. Mtu anasema mimi nitapanda katika roho, nitachukua nafasi yangu, nitakuja nisafishe nyumba ya Bwana, nitakuja ning'arishe nyumba ya Bwana, nitakuja nitengeneze compound. Wapendwa, huko ndiko kupanda katika roho, maana hufanyi hivyo ili ulipwe na mwanadamu, unafanya hivyo ili Mungu atukuzwe. Haleluya! Nawe umepanda. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda katika roho ni kutembelea watu hospitalini, hujui ni nani, waingia hospitalini, unasema Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda. Na ukitoka mahali pale unamuombea na unampatia 200, unamwambia mama, barikiwa na upone haraka. Bwana Yesu asifiwe. Umepanda katika roho. Haleluya! Umepanda katika roho. Umeona mtu alikuwa hana mavazi, hana nguo, na ukaamua ya kwamba nitakuwa baraka. Unachukua nguo yako mzuri, unampatia ile nguo anavaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupanda, umepanda. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni kupanda, umepanda, na ukipanda tarajia mavuno. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Ukitendea mwenzako mabaya, believe me, twaishi kusema kuna laana. Hakuna laana, hakuna laana. Ni matendo mabaya ulivyotendea wenzako yanakufuata, maana yatakufuata. Maana lolote unavyolitenda ni mbegu umepanda, na siku moja utavuna. Imekuwa ngumu hiyo, eh? Ha? Let I have to tell you the I remember one day, na huwa najiuliza what is the beginning? Nini kilisababisha Bwana angalau ukabadilisha maisha yangu? My life, you change my life, God. I ask myself, miongoni mwa wengine tumezaliwa pamoja, God, you favored me, you favored me. One thing I realized, nili make a choice, choice of serving God, choice of loving God. After ambao hujiuliza mimi na wale tumezaliwa pamoja, I made a choice of loving God. Second thing I will never forget, na huwa namwambia sina kazi nzuri, but I decided because of the love of God, nikapaka nyumba ya Bwana, ilikuwa ya matope, nikaikandika, katafuta wamama wakaikandika, wakairembesha, nikanunua gunia ya shoka, ikapakwa shoka. My God, kanisa Jumapili ibada wakija wakakuta the house of God is very smart. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matendo yale ni miaka mingi na miaka mingi, Any returns from any man. Nilitenda ikawa ni mbegu. Haleluya. Ikawa ni mbegu. Kuna mambo unaweza ukayafanya, ukaazimia, ukasema mimi mwenyewe kama mama, mimi mwenyewe kama kijana, nimeazimia kupanda katika roho. Bwana asifiwe. Uamue maisha yako, nimeamua kupanda katika roho. Na ukipanda katika roho, tarajia mwaka wa kwanza, tarajia mwaka wa pili, tarajia mwaka wa tatu. Baada ya miaka mingi, kile ulichopanda utavuna. Pigia Bwana makofi, maana utafanya nini? Utavuna. Utaona ulicho, utaona ulichopanda, utaona ulichopanda. Kuna watu wanapitia vita, wanapitia maisha magumu, wanapitia hali miserable, ni kwa sababu walipanda vibaya. Walifanya nini? Walipanda vibaya, walipanda vibaya. Mungu hadhihakiwi, Mama Nelson. Mungu hadhihakiwi. Kama kanisa, as a church of God, as a church of God, tunaweza tukamwambia Bwana, we have no power to change our yesterday, but we have the power to change our tomorrow. Na kuanzia leo, kama ulikuwa husalimii watu, uanze kusalimia watu. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuambia watu, how are you this morning? How are you? Bwana asifiwe. Maandiko inasema wapatieni watu vitu. Bwana asifiwe. Na kuanzia leo ufanye maamuzi, kuanzia leo nitashiriki watu, nitashirikisha watu. Bwana asifiwe. Maana hizi fedha ulionazo sio zako, zina mwenyewe. Haleluya. Mungu anaangalia moyo wako, na akiangalia moyo wako, washikilia vilivyo vyake, hata hivyo navyo anachukua. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu hana haja na fedha, ana haja na moyo wako. And I repeat again, Mungu hana haja na fedha, ana haja na moyo wako. Si ufike mahala useme God, una haja na moyo wako, una haja na moyo wako. Huna haja na fedha zako, una haja na moyo wako. God is in need of your heart. Jina la Bwana libarikiwe. Tendo lolote utakavyotendea mtu, moyo wako upate amani, moyo wako ushikashike. Ushailia machozi, machozi si machozi, machozi ya hasira, si machozi ya kuomboleza, ni machozi ya kwamba nimeguza moyo wa mtu. Haleluya! Machozi kutiririke kwa jambo nzuri umelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Umetendea mtu jambo, moyo wako unasikia amani, amani, furaha. Mama Neema, mtu amekuja hapo dukani kwako, unaona hata hiyo mafuta ya shilingi 10 ukiangalia shwari shwari, mafuta ya shilingi 10, moyo wako unasikia kutoa ni moyo. Haleluya! Na unasikia ndani ya moyo wako ato nambariki. Bwana Yesu asifiwe. Umepanda, umefanya nini? Umepanda. Nafundisha watu kanuni hii ya kupanda. Sema kupanda, kupanda. Chochote unavyofanya ni kupanda. Uamue tu, mimi nitakuwa mtu wa kupanda, maana nimetambua nilivyo navyo sio vyangu. Kuna mtu hutoa hata nguo zake, anaamua nitatoa nguo zangu, watu hawa wavae, nitatoa viatu vyangu, watu hawa wavae, nitatoa chakula yangu, badala chakula itupwe, nitabariki watu. Ni kupanda, umepanda. One time kazini watu tunapata watu wanakuja attachment. Wakija attachment, kuna misemo pale hutumika na huwa inanibariki. Unavyo mistreat huyu trainee umeletewa, Bwana asifiwe. Unavyomuhandle vibaya, unavyomtumia vibaya, kuna mtu.
Pale huwa ananiambia kile unamfanyia unafanyia mtoto wako, hivyo ndivyo mtoto wako atafanya nini? Atafanyiwa. Haleluya! Si una watoto? Kile unavyofanyia wengine hivyo ndivyo wako atafanyiwa nini? Atafanyiwa. Ni leo umetenda, lakini baada ya miaka 10 itarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naleta habari hii, injili hii, hata kama pengine haikubariki, chochote unavyofanya wenzako, unafanyia wenzako, ni mbegu umepanda na utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono ya wale wanasema kuanzia leo nitapanda, mimi nitapanda. Utapanda kwa watu. Amen. Utapanda kwa watu, utoe hizo viatu uvae, utoe hizo nguo, ukashirikishe wenzako. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. Maana ni mbegu. We are how we are today, kwa maana tulipanda, tulipanda, tulipanda. Hatuko vile tulivyo kwa bahati mbaya, hatuko vile tulivyo kwa sababu ya bahati mbaya. There is a choice we made. Bwana Yesu asifiwe. Na naongea na vijana wangu mlio hapa, fanyeni maamuzi kama vijana. Pastor Maina anamwambia namna gani? Tumia fursa hii na nafasi hii kupanda kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Huwezi ukabadilisha jana, lakini kesho yako unaweza ukaibadilisha. Ukapanda kwa sababu ya ndoa yako, ukapanda kwa sababu ya madhabahu yako, ukapanda kwa sababu ya watoto wako. Na uamue kumtafuta Bwana, na uamue kukesha ukimtafuta Bwana, maana tendo lote unalolifanya ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni mbegu, na kuna siku utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninavyotamatisha, nataka kusema namna gani? Seed of faith. Seed of faith. Mbegu ya imani. Mbegu ya imani. Tukimaliza Mathayo 17:20, maandiko inasema ya kwamba, hebu tusomee katana Mathayo 17 verse 20. Mathayo 17:20.
Biblia inasema, Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia,
Amini nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya
mkiwa na imani kiasi ya mbegu seed,
mtauambia mlima huu,
mtauambia mlima huu uende kule, nao utaondoka,
uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako tena neno lisilowezekana kwenu.
Wala hamtakuweko na jambo lolote lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba mtakavyokuwa na imani kama mbegu ile nimeonyesha siku ya leo, uwe na imani kama hii mbegu. Hii mbegu ikipandwa, lakini inazaa mbegu mingi. Yesu akaambia wanafunzi wake, mtakavyokuwa na imani kama hii mbegu, kama hii mbegu, mtaiambia milima ing'oke, nayo itang'oka. Jina la Bwana libarikiwe. Imani, imani. Mtakavyokuwa na imani kama mbegu hii, mtaiamuru milima ing'oke. Na mtakavyopungukiwa na imani, mtakavyokosa mbegu. When we fail to have the seed, tunavyokosa kuwa na mbegu, seed of faith in our life, our spirit will become weak. Tunavyokosa kuwa na mbegu ya imani, imani zetu zinakuwa dhaifu, imani zetu zinanyauka, na finally tunaachana na wokovu na tunaingia kwa mambo ya dunia. Sikieni kanisa la Bwana, navitamatisha. Mshirika yeyote, mwana yeyote anavyokosa mbegu hii, Ambao Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba muwe na imani kama mbegu kama hii. The life of a man, unavyokosa kuwa na imani kama mbegu hii. Imani ni mbegu ndogo, lakini ikipandwa mazao yake ni makuu. Ni vizuri kuelewa ya kwamba ukipungukiwa na mbegu, ukikosa mbegu za kupanda, huna mbegu, huna mbegu, wewe si mkulima. Na kile kinafanyika ni kwamba ukipungukiwa na mbegu utanyauka, ukipungukiwa na mbegu utakosa maombi, ukipungukiwa na mbegu utakosa the passions of God. Na finally, baada ya hayo yote, jua ya kwamba kwa sababu una mbegu utanyauka. Ni ombi la moyo wangu siku ya leo ya kwamba usipungukiwe na mbegu, kwa sababu wale wamenyauka, wameacha wokovu, walipungukiwa wakakosa mbegu. Always maishani mwako usikose kuwa na mbegu, na ni ombi la moyo wangu siku ya leo, Bwana aongeze mbegu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Aongeze nini? Aongeze mbegu ndani yangu. Na nikiwa na mbegu ndani ya maisha yangu, maandiko inasema ya kwamba basi mkiwa na mbegu kama hii mtaiamuru milima, milima ing'oke. Leo tunakosa wamama, leo tunakosa wazee waweza kuamuru magonjwa iondoke na ihame. Leo tunakosa watu waweza kusema hata kama kuna barua ya termination ilikuwa inaletwa kwa ofisi, tunakosa watu waadilifu wanaweza kusema Michael, ninayo imani kama mbegu ya haradali, hiyo barua naisimamisha, haitanifikia katika jina la Yesu. Oh, tunakosa watu walio na uwezo wa kuamrisha mambo ya rohoni ikafanyike. Ni ombi la moyo wangu, simama kwa miguu yako tunavyotamatisha ibada hii, tukamwambie Bwana, tunahitaji tuongezeke, tuongezeke mbegu, mbegu siongezeke, maana hakuna mkulima anaitwa mkulima asiye